Tujitahidi sana kuwasomesha watoto wetu dini ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana kuwasomesha wake zetu dini ya Mwenyezi Mungu. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa leo watu wamezusha kujisomea wenyewe. Eti mtu ananunua tu vitabu madukani, huku kimeandikwa Kiswahili, huku Kiarabu, ndo anasoma eti tayari keshakuwa shekhi mkubwa kwa kujisomea mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwalimu wake anaitwa Jibrilu. Ikiwa mtume ana mwalimu, basi wewe na mimi lazima tuwe na walimu wetu. Usinunue vitabu tu ukajisomea. Kuna vitu vinaitwa ghawamidh, mafumbo shekh. Huwezi kufumbua mpaka uelekezwe. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tuwe na walimu maalumu wanaotusomesha na tuwatazame kwa jicho la huruma. Walimu wa madrasa ni watu muhimu sana kuliko hata rais wa nchi. Sikiliza maneno hayo. Mwalimu wa madrasa ni mtu muhimu kuliko rais wa nchi, kwa maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'an na yeye akawafundisha wengine. Huyo ndio mbora wetu. Lakini leo mtu anashindwa kumheshimu mwalimu wa Qur'ani, anawaheshimu watu wa kidunia, watu wa siasa kama vile rais wa nchi, mbunge, waziri. Sina maana kwamba wavunjiwe heshima, hapana, wale ni waheshimiwa, ila huyu ni mheshimiwa mkubwa zaidi. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo baba. Haki huwa inachoma choma. Mwalimu wa madrasa ndo mheshimiwa zaidi kuliko hata rais wa nchi. Hata ukikasirika stahimili tu. Kabisa ndugu zangu, mwalimu wa madrasa si ndo amemrithi Mtume Muhammad, anasomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Al-ulama warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithini wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama innama warathu al-ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Mitume hawakurithisha pesa bwana, wamerithisha ilmu. Kwa hiyo mwenye kuchukua ilmu kachukua hadhi iliyopitiliza, hadhi ya hali ya juu. Hii mambo ya kujisomea tu vitabu, mtu akanunua tu kitabu akawa shekhe tayari anajisomea tu mwenyewe, hii ni hatari ndugu zangu. Itakuwa sawa sawa na yule mtu alokwenda kununua kitabu Riyadhus Salihin, akaikuta hadithi ya Mtume inasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anin nari 70 kharifa. 70 kharifa ay sana, 70 sana. Mtu yoyote, Muislamu yoyote hawezi kufunga swaumu ya sunna katika wakati wa joto au wakati wa vita siku moja tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, urefu wa mwendo wa miaka 70. Sheikh, swaumu ya siku moja tu. Yule bwana akaenda kumwambia mkewe, mke wangu, nimenunua kitabu, nimeiona hadithi imenifurahisha kwamba Mtume kasema ukifunga siku moja utawekwa mbali na moto urefu wa mwendo wa miaka 70 siku ya Kiyama. Kwa hivyo mi kesho ninafunga mke wangu. Haya mume wangu, Mungu akusaidie, na mimi Mungu akinisaidia siku nyingine nitafunga. Sawa. Kaamka saimun, kafunga. Kufika saa 7 mchana baada salati dhuhri mubasharatan, mwanamke anawapakulia chakula watoto, akamwambia mke wangu wewe, na mimi usinisahau sahani moja.
Mume wangu, si umefunga wewe? Ndiyo nimefunga. Nyie hamjui kusoma, lete chakula wewe. Mwanamke akaona labda mume wangu ana dharura, pengine anaumwa, sababu mtu akiwa safarini au mgonjwa anaruhusiwa kula hata saumu ya faradhi, atalipa siku nyingine, akishapona atalipa. Akahisi kwamba labda anaumwa na hii saumu ni ya sunna, sio ya lazima. Akampelekea chakula, akamaliza, akaoda plate nyingine, sahani nyingine akaletewa, akamaliza. Wamekaa wanazungumza na mkewe, mwanamke anamuuliza mumewe, si ulisema umefunga? Sasa imekuwaje tena? Akamwambia hamjui kusoma nyie. Kasema unawekwa mbali na moto urefu wa mwendo wa miaka 70. Yote ya nini? Mimi nataka urefu wa miaka 35 tusaumu ya nusu siku. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamani, katika vitabu vyetu vya sheria, katika vitabu vyetu vya fiqh tunaambiwa swaumu inaanza min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kuanzia pale inapochomoka alfajiri, inapochomoza alfajiri mpaka jua linapozama ndo saumu, au sio? Hakuna saumu ya nisfu yaumin, hakuna saumu ya nusu siku. Yule kaibuni kichwani mwenyewe, kwa sababu kajisomea mwenyewe, hakwenda kwa mwalimu akaelekezwa. Lazima utapotea tu.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.